Mwamposa unashinda Ikulu kumfira Samia. Mwamposa unashinda Ikulu kumfira Samia kumara mamako na kuangalia. Una kiwanja hicho ambacho unafanyia sijui mambo yako ya kanisa umepewa nao. Na za ndani ndani katika kufungiwa kanisa, Mheshimiwa Gwajima, na wewe unahusika. Ulitaka wewe uendelee huduma peke yako, lakini Mungu kakupiga chini. Hiyo hapo kanisa imefunguliwa, takiwa sitaki. Nguvu ya umma ni nguvu ya Mungu. Watanganyika wameuawa, wewe Mwamposa hujawahi kuropoka hata siku moja, unamtetea huyo maraya wako mbovu Samia Suluhu Hassan. Watanganyika wameuawa na Samia toka ameingia madarakani mpaka tarehe 29 last year, mwaka jana. Wewe Mwamposa, kundu lako la kufirwa na kutongwa umelikalisha kimya. I don't know what do you mean, what do you want? Unataka kitu gani kwa raia? Na bado Watanganyika wamekuja na jezana kanisani kwako. Unajitwaga sana fahamu. Unashinda Ikulu kwa mara yako mbovu Samia Suluhu Hassan. Wewe Jumapili umeenda kanisani ama toka umeenda kanisani umeongelea kuhusu Watanganyika kwamba mauaji yaliyotokea jamani tuyakemee. Samia kaua Watanganyika. Si unazidi kumkumbatia? Na bado hata mauaji yalipotokea ulizidi kuwa matakoni mwake mpaka leo. Wewe una laana kama laana ya watu wengine, na wewe ni muuaji kama uuaji wengine. Nikwambie, nakwambia wewe kenge mweusi kabisa. Unafikiri Mwamposa anakuogopa? Na mara yako mbovu Samia Suluhu Hassan. Siwaogopi. Siwaogopi, lazima niwape kumamako zenu mbwa nje kabisa. Ndani ya hii taifa au Tanganyika, lazima uwasemee Watanganyika. Wewe unaenda kumlamba Samia matako, na bado unajua kabisa Lissu kashikwa yuko ndani bila kosa lolote. Unaposhinda huko kwenye matako yake mnalambana matako na vinembe na unalambana na matako na Samia. Umeshinda kumwambia muachie nani Lissu, unachekelea tu, unafurahia. Unarana Mwamposa. Nakwambia Mwamposa unalaana. Mimi ndio Rachel Dangwa mwene photocopy. Halafu wewe Mwamposa ulivyokuwa kiranga, wewe unajua kabisa sijaacha harakati. Ukashindwa kuambia Watanganyika kwamba Rachel hajaacha harakati. Ukaenda Ikulu ukawa unacheka na Samia. Siku amenitukana wananchi bila kosa lolote na wakujua nani kosa kitu chochote. Mkawalisha matanga pale mtandaoni. Kenge weusi kabisa nyie. Na kujia choko na kuangalia. Una tofauti gani na nani? Na huyu shehe ambaye amefira watu. Unakumbuka unapenda unaua watoto wa kanisani? Kuna kipindi watoto sio mara moja mara mbili, watoto wanapataga ajali kanisani tena ya umeme. Nakumbuka hata kipindi kile mlizibaziba hivi. Unahitaji kuchukuliwa hatua kwa kuua watoto. Kenge wewe Mwamposa na mara yako Samia Suluhu Hassan, nyewe ni wauaji kama wauaji wengine. Kuma mamako msenge wewe.
Jamani, habari zenu? Wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo jamani. Jamani, leo hii nataka nitoboe siri ya mafuta ya upako ya Mwamposa. Leo nataka nitoboe siri nzito za yale mafuta. Kwa nini tukae na jambo moyoni? Tuzungumze tu ukweli. Hata Mungu mwenyewe alisemaga, Hicho mnachokifikiri nyinyi ni siri, hakitakuwa siri tena. Wakati wake ukifika, lazima kifumuliwe. Kwa hiyo haina haja ya kuficha, tuzungumze tu ukweli. Kama kuna watu wanataka kwenda kule kwa Mwamposa, basi wajue kabisa wanaenda sehemu gani, na kama kuna watu wanataka kwenda kuchukua yale mafuta au yale maji, basi wajue wakishachukua yatawatokea haya hapa ambayo nitayazungumza leo. Kwa hiyo kuweni makini sana, kuweni wasikivu sana, nisikilizeni mpaka mwisho ili mnielewe vizuri. Yaani nitayachambua vizuri yale mafuta na nitayachambua vizuri yale maji, na watumishi wote ambao wanaombeaga udongo nini chumvi, leo nitachambua, kwa sababu mimi nafahamu yote yote nafahamu. Kwa hiyo siwezi kuficha kitu chochote, kwa sababu siku za mwisho Mungu ataniuliza, wewe mbona wewe ulikuwa unajua ulikuwa unajua siri zote, kwa nini hukuweza kuwaambia wenzako na wenzako wajue? Kwa nini hukuweza? Kwa hiyo mimi sitaki maswali kama hayo kwa Mungu. Nataka nikienda huko mbinguni Mungu anipokee kwa mikono miwili, yaani kazi yake niwe nimeshaimaliza. Japo kazi yangu mimi hapa duniani ni kuhubiri, ni kuhubiri, na mimi nimeshapita sehemu nyingi sana, sehemu ambazo Mungu hapendezwi nazo, mimi nimepita. Wengi mnanifahamu, kama wewe unijui, mimi mwenzako nilikuwaga Freemason. Wewe unasikiaga tu Freemason, Freemason, unafikiriaga ni historia. Hapana, yani kwamba ni kuna kitabu tu unasoma eti Freemason, Freemason. Hapana, mimi nilienda kabisa kabisa. Kwa hiyo najua mengi sana, mengi mengi mengi, najua mengi, yaani naelewa hizi nguvu ni za Mungu, hizi nguvu si za Mungu. Yaani naelewa mbinu zote nazijua, zote nazijua, eh? Zote nazijua. Nyie ambaye mnamsikiaga shetani Lucifer, Lucifer, mnajuaga ni historia, sijui shetani yuko wapi, sijui majini yako kwenye mabahari. Sasa mimi nilionana naye kabisa macho kwa macho hivi live kabisa, shetani kabisa, Lucifer mwenyewe na viwakala vyake tulikuwa tunashinda navyo kabisa. Yaani ni dunia nyingine kabisa kabisa. Kwa hiyo nafahamu yote, ndio maana nimesema tulieni, mkae kwa usikivu, kwa usikivu sana, ili mnielewe vizuri. Kama wewe ulikuwa unajiuliza maswali mengi kuhusiana na mafuta ya Mwamposa au mafuta ya mtumishi yoyote yule, lakini hasa hasa mafuta ya Mwamposa ndo watu wanachanganyikiwa sana juu ya yale mafuta. Watu wanajiuliza maswali mengi juu ya yale mafuta. Kuna wengine wanaongea kweli, lakini wale wanaoongea juu ya yale mafuta, nataka nikuambie au nataka nikuibie hii siri, yaani hawajui chochote kuhusiana na yale mafuta. Yaani unakuta mtu tu ameanza tu kuzungumza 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 tu, lakini haelewi chochote kile. Kuna chumvi, kuna mafuta, kuna maji, kuna udongo. Yani wale wakulima waga wanaambiwa njooni na udongo wa mashambani kwenu ili waombewe. Sasa watu wengi waga wanajiuliza, mbona ni vitu vya ajabu? Bushiri yeye waga anaombea nani chumvi.
chumvi na vitu vingine vingine. Huyu mtumishi ambaye yuko Kawe Mwamposa, yeye ni mafuta, maji na udongo. Ndio vitu ambavyo anaviombea sana, na ndio vitu ambavyo vinawashangaza watu, hasa hasa haya mafuta. Watu wanaogopa, wanaogopa kweli kweli. Sasa leo nataka niwape siri, nataka niwape siri. Kwa hiyo tulieni, mtulie kwa makini. Kwanza kabisa, sasa ndo naanza sasa. Kwanza mimi nilipataga tatizo fulani hivi kubwa sana, kubwa sana, yani kubwa, siwezi kuliongelea. Hata ili la Freemason lilikuwa ni bado zile changamoto ambazo nilizipata kwa Freemason huko ilikuwa ni bado mwanzoni. Sasa nilipataga tatizo kubwa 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 kubwa, yani nilifika mwisho nikasema hapa haina haja ya kuishi, ili tatizo ni kubwa mno. Nikafungulia redio bwana. Nilipofungulia redio nikasikia watu wanashuhudia bwana, watu wanashuhudia. Kwanza huyu Mwamposa nilianza kumsikia tangia niko nyumbani muda mrefu, tangia 2018. Kuna mwaka fulani gumzo lilijitokezaga mkoa fulani hivi, siwezi kuutaja, lakini najua watu mnafahamu ni wapi. Gumzo lilijitokeza, gumzo kubwa sana juu ya huyu mtumishi Mwamposa. Ndo nilianza kumfahamia pale, ndo nilianza kumchunguza nilianza kumchunguza chunguza. Basi wakati niko hapa Dar es Salaam hapa, likanikuta tatizo kubwa sana. Yaani sio ugonjwa, lakini ni tatizo kubwa sana, kubwa mno, yaani kubwa sana. Naomba muelewe ninavyosema ni kubwa, manake kubwa bwana. Nikaenda bwana, nikachukua maamuzi, nikaenda kule bwana, kule Kawe. Sasa nilipofika Kawe, kulikuwa kuna ibada, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikaenda, nilivyoenda kulikuwa kuna ibada ya kukanyaga mafuta hivyo hivyo, nikakanyaga kwa sababu yeye sasa hivi watu wanakanyaga huku wamekaa kwenye kiti hapo hapo, si kwamba wanapanga mstari wanapita. Sasa hivi mnapewa kapeti, mnamwagia mafuta pale kwenye kapeti, mengine mnajipaka miguuni, alafu mnakanyaga. Basi nikaenda nikakanyaga na mengine nikayachukua. Nilichukua yale mafuta vikopo viwili, nikaja nayo nyumbani. Sasa miujiza ambayo niliipata kwenye yale mafuta, kiukweli nikiongea hapa jamani, mtasema kweli na promo kazi ya yule bwana, sijui nafanya nini, lakini nataka niwaambie yale mafuta yani yana nguvu za Mungu, yana nguvu za Mungu jamani. Mimi matatizo yangu yaliisha, yaliisha kwa wakati, matatizo makubwa jamani, makubwa. Kwanza kwenye kazi yangu nilikuwa sina mshahara wa kutosha, nikawa nayatumia yale mafuta kwenye ofisi yangu na nyumbani kwangu. Kiukweli mshahara ulipanda, yaani ulipanda kwa kasi,